Ndoa fulani ilikuwa na tatizo. Walikuwa mke na mume wanaishi kama Al-Shabaab. Ni magomvi, ni maneno, ni matusi kila siku. Basi yule mama akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Huko mtaani mnawaita wataalamu. Kaenda kwa mtaalamu, akamwambia, mimi nina tatizo, kila wakati tunagombana na mume wangu, naomba dawa. Yule mganga akachukua kipande cha kokoto ambacho ni laini, akamwambia, hii kipande cha kokoto utakapokuwa nyumbani mume wako akirudi kiweke chini ya ulimi, alafu utaona dawa hiyo inavyofanya kazi. Mume wake kama kawaida amefika, ameanza kumchokoza mama, kimya. Leo kuna nini? Mbona husemi chochote? Kimya. Hawezi kusema kwa sababu kuna kipande cha kokoto chini ya ulimi. Bwana amesema, alipoona hajibiwi, akasema huyu jamaa asije kawa ameficha panga kwenye nguo zake, hebu nikalale zangu. Kwa siku hiyo hakuna ugomvi, kimya kabisa. Yule mama alivyolala kwa amani siku ile, akaamka asubuhi akakimbia kwa mganga. Akamwambia mganga, naomba niambie ni kiasi gani nikulipe kwa sababu dawa yako inafanya kazi. Yule mganga akamwambia, mimi naomba usinilipe, ila naomba nikufundishe uganga ili ukawatibu na wengine wenye tatizo kama la kwako. Akamwambia, mama, sijakupa dawa yoyote. Kawaida tunasema dawa ya moto ni moto. Kwa hiyo wewe nilichokusaidia ni kuzuia usiongee, usikilize. Na yule wanawake aliposikia huongei hakuwa na cha kusema. Kwa hiyo jifunze kutosema, jifunze wakati mwingine kusikiliza.